Ni Disemba 29, mwanamichezo, karibu katika sekeseke za kimichezo. Mimi ni Grace Milanzi. Kwa kwanza ni baada ya draw ambayo iliweza kufanyika siku ya jana kombe la shirikisho Afrika, tukaweza kushuhudia Simba ikiweza kupangwa katika Group D ambapo aliweza kupangwa na RS Berkane, Mimosa pamoja na US Gendarmerie. Simba imeweza kupangwa katika kundi hilo. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu ameweza kuzungumza jambo kidogo juu ya kundi hilo D. Unajua, baada ya kuonekana kwamba Simba ameweza kupangwa katika Group D dhidi ya RS Berkane, tutakumbuka hiyo timu inatumika na wachezaji ambao walishawahi kutumika katika timu za hapa Tanzania, nikizungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Tuisila Kisinda. Maneno ya hapa na pale ameweza kuongeleka kwamba Simba kwa namna moja ama nyingine hawataweza kufanya vizuri katika Group D. Sasa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu ameweza kutoka na kuzungumzia kwamba wataweza kufanya vizuri, lakini pia vile vile wamejiandaa katika kombe hilo la shirikisho barani Afrika.
Kuwa na hofu ya kukutana na timu yoyote. Kwa maana tulishaangalia timu ambazo tutapambana nazo na tulishaona mwelekeo wetu ulivyo. Kwa hiyo hatutegemei kwamba itakuwa nje ya mategemeo hayo. Kwa hiyo tutashiriki kwa kuamini kwamba timu yetu iko vizuri, wachezaji wana hali nzuri ya kuonyesha uwezo wao kiwanjani. Benchi la ufundi litajipanga vizuri kucheza na hizo timu zote. Ni kweli timu zina uzoefu mkubwa na baadhi ya wachezaji wetu wamepita humo, lakini sisi pia tumejiandaa kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri na tunafika kwenye hatua za mbele kabisa.
Tukiwa hapo hapa katika klabu ya Simba siku ya jana waliweza kuachana na kocha msaidizi wa klabu hiyo Hitimana Thierry ambaye makubaliano ya pande zote mbili yaliweza kufikia hatamu, nikimaanisha kwa upande wa Hitimana lakini pia kwa upande wa Simba. Ikumbuke kwamba Hitimana aliweza kuitumikia klabu ya Simba kwa miezi miwili tu. Utaona ni jinsi gani ameweza kuitumikia klabu hiyo kwa miezi michache mno. Baada tu ya Hitimana kuweza kuondoka katika klabu ya Simba, Hitimana anahusishwa kwenda kujiunga na klabu yake ya zamani ambayo ni Namungo, lakini pia vile vile inahusishwa kwamba Mbeya Kwanza wanataka huduma yake, lakini pia watu wameweza kwenda mbali zaidi kwamba Azam FC nao wanahitaji huduma ya Hitimana Thierry. Sasa tuone mwisho wa siku mwalimu Hitimana Thierry atakwenda wapi, katika klabu gani ili kuweza kutumikia klabu za hapa nchini Tanzania. Lakini pia mbali na hivyo ni kwamba baada ya kocha mkuu wa kikosi hicho Pablo Martin Franco kuweza kuwasilisha ripoti maalum ambayo inatakiwa aweze kuwasilisha, wachezaji kadhaa watatoka kwa mkopo ikiwemo Jeremia Kisubi, huyu ambaye ameomba kurudi katika klabu yake ya awali ya Tanzania Prisons. Ukumbuke kwamba aliweza kuja katika kikosi cha Simba, lakini baada tu ya kuona kwamba hapati nafasi katika kikosi hicho cha Simba, ameweza kuomba kurudi katika klabu yake ya awali ambayo ni Tanzania Prisons. Bwana golikipa wa Mtibwa Sugar ambaye anafahamika kwa jina la Abdul Twalib Hamid Msheri, jina lake bado linazidi kuimbwa sana na nyota yake inavyozidi kung'aa. Siku ya jana akifanya kiwango kizuri, pia jina lake linaimbwa pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani katika klabu ya Young Africans kwamba makubaliano yamefikia mahala pazuri, japo Young Africans wenyewe bado hawajataka kusema kwamba mchezaji huyo atakuja katika klabu yao, lakini yote kwa yote tusubiri na tuone ni kipi ambacho kitatokea. Lakini tunamzungumzia Msheri ambaye yuko katika good performance katika kiwango chake bora katika klabu yake ya Mtibwa. Tamati katika habari za kimichezo kitaifa, twende tukaangazie kimataifa ambapo Ferran Torres yeye tayari ameshakwisha kuwasili Camp Nou na bado kuweza kutambulishwa tu, na tayari ameshakwisha kuanza mazoezi pale Camp Nou, nikimaanisha katika timu ya FC Barcelona. Takumbuka ya kwamba kijana huyu ametoka katika timu ya Manchester City. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba from Etihad to Camp Nou, kutoka Manchester City to Camp Nou. Klopp ana la kujiuliza mpaka dakika hii, wapi ambapo anakosea mpaka kuona klabu yake ya Liverpool imekuwa haina matokeo mazuri, wanasare lakini vile vile wanapoteza pointi 3 muhimu. Bwana, tamati ya sekeseke za kimichezo. Mimi ni beki mshambuliaji Chris Milanzi.